Ya mtazamaji wa IPM TV, baada ya kuhitimisha ibada rasmi, tukaona hapana, sio vema, ngoja tuongee na Prophet IPM ili aweze kutuambia kwa kifupi tu vile ibada ambavyo imekwenda. Mimi naitwa Helen Chionda na hii ni IPM TV. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera kwa ibada kubwa sana.
Asante sana.
Sawa, ibada ilikuwaje kwa kifupi tu kwa yule ambaye anakufuatilia sasa hivi?
Ibada ilikuwa njema, yenye baraka. Kwangu mimi binafsi nimekuwa na amani sana kwa sababu nimeona mwanga mkubwa katika ibada hii. Na mimi pia sikutegemea mwitikio wa watu, lakini tu ukiacha mwitikio wa watu, watu wametoka sehemu mbalimbali. Watu wametoka Marekani, sijui watu wametoka maeneo mbalimbali, lakini namna ambavyo walikuwa wanapokea. Mara nyingi mimi nikihubiri huwa yani unakosa ule muda wa kumfuatilia muumini mmoja mmoja, lakini mwishoni niliona ile hamasa, appearance zao katika namna ambavyo wanaondoka kwamba tumepokea kitu. So namshukuru Mungu kwa kunitumia kama mtumishi wake, lakini ninaamini tulikuwa tumeplani kuchinja na sasa tumechinja, na kama ambavyo unaona watu hapo nyuma huko wanaendelea na shughuli ya kuchuna ngozi ili nyama ziandaliwe zipakiwe kwenye vifaa maalum wapelekewe watoto yatima kituo kilicho Msongola chenye watoto 160. Kwa hiyo hizo sadaka wanakwenda kula yatima, naamini lazima maisha ya watu yabadilike.
Amen. Kama ambavyo umesema Prophet kwamba mwitikio umekuwa mkubwa, watu wametoka nchi tofauti tofauti, mikoa mbalimbali, lakini hata hapa Dar es Salaam vitongoji tofauti tofauti wamefika hapa. Wewe unaonaje, unawaona vipi baada ya mwaka mmoja?
Ninaona mabadiliko makubwa kwa sababu mimi nataka matokeo. Yaani mimi ni mchungaji au ni mtumishi wa Mungu ambaye napambana waumini matokeo yaonekane. Kwa sababu ili mimi niwe mkweli lazima yale niliyowaambia yaonekane. Si, unaona huo tofauti na yani kuna kitu nakitafuta kwamba nilishampromise ndamnunulia gari. Sasa nifanyeje ili awe na gari? Lakini kwenda kumweleza tu usijali, usijali, mimi sitaki hivyo vitu. Nataka nilichokisema kama mtumishi wa Mungu, kama nabii wa Mungu wa kweli, basi kiende kutokea katika maisha ya watu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa lazima mabadiliko makubwa ya maisha ya watu yatakwenda kuonekana. Na ndugu mtangazaji na mwandishi wa habari, kuna statement ambayo watu wanazungumza kwamba makanisa ya kiroho yamejaa wanawake. Moja ya kitu ambacho nimefurahia leo ni wanaume kujaa kanisani.
Huko baba ndo nilikuwa nakuja, kwa sababu mimi na taaluma yangu zaidi ya miaka 15 katika makanisa ninayopita, asilimia kubwa sana wanakuwa wanawake na watoto. Wanaume ni wa kuhesabu. Lakini cha kushangaza hapa wanaume wamekuwa wengi kuliko wanawake. Kitu gani yani haswa labda ambacho umekitumia mpaka wanaume wameweza kufika? Unajua kumuini mwanaume ni kazi sana.
Kama ambavyo wanawake wanaendeshwa mara nyingi huwa wanatumia hisia kutaka kusolve vitu, kuelewa vitu. So mara nyingi wanawake ni watu wa shoga yangu, twende bwana, kuna mtumishi hivi, yani hajafanya uchunguzi. Wanawake wana tabia ya kuamini. Yani mwanamke anamwamini mwanamke mwenzie kwa haraka. Kwa hiyo akamwambia bwana, kuna mtumishi mmoja yuko hivi na hivi na amesaidia watu wengi, hachunguzi kamsaidia nani au anaongea nini huyo mtumishi, tayari wanafunga safari mbio wako pale. Kwa hiyo mwanaume inahitajika nguvu ya ziada kumdanganya, kwa sababu mwanaume haongozwi kwa hisia. Mwanaume inabidi ajiridhishe yeye binafsi, na anatumia muda mwingi. Kuna profesa mmoja yuko Mwanza. Huyu profesa aliniambia, IPM, nimekufuatilia miaka 4 kwenye laptop yangu ya ofisi, na namba yako ninayo miaka 4 kwenye simu yangu.
Aise.
Naangalia status zako. Nikamwambia sasa utaangaliaje status zangu hali ya kuwa mimi sijasave namba yako? Akanambia, nilikutumia message nikakwambia mimi ni doctor fulani, lakini sikukupigia. Kwa hiyo mimi nina mchezo, kila anayenitumia message kwenye WhatsApp na save number. Kwa akawa anaangalia status zangu. Miaka 4 ndo akafunga safari akapanda ndege kutoka Mwanza Kuja Dar es Salaam kuniona. Kwa hii inamaanisha nini? Inamaanisha mwanaume umburuzi. Anataka ukweli, yani mwanaume hataki kona kona. Kwa hiyo watu wanafuatilia, watu wana akili, watu wanapima, wana ya IPM tunapaswa kumfuata. So mimi kwa kweli moja ya kitu ambacho kimenifurahisha leo ni wingi wa wanaume, afu sio watoto. Yani wanaume watu wazima ambao wana maisha yao, wanajitambua, wako smart, wanakuja. So inanipa faraja kwamba kile ambacho na deliver kwa jamii watu wanakipokea vizuri. Yeah.
Yeah, speaking of kufanya utafiti kwa mwanaume, tulikuwa tunafanya interview na kijana mmoja ametokea Marekani baada ya ibada, akasema nimefanya research na nimegundua prophet huyu yuko tofauti kabisa na maprofeti wengine. Yaani mimi sio mtu ambaye ghafla nisikie taarifa ya mtu alafu nikaenda. By the way, nasoma sana vitabu. Akawa anazungumzia hivyo. Sasa kwa unaongea hivyo nikaona basi sawa. Safi. Baba, labda tu chochote ambacho unaweza kumwambia mtazamaji wa IPM TV ili tusikuchoshe uweze kupumzika.
Mimi ni washukuru tu watazamaji wanaotufuatilia kupitia television hii ya IPM TV, waendelee kufuatilia, kuna mambo mazuri zaidi, kwa sababu usichukue taarifa ya mtu kwa sababu ya chuki zake. Kuna watu sisi wanatuchukia na hatujawahi kuwafanyia kitu kibaya. Kuna watu sisi wanatutangaza mabaya hawatujui. Kuna watu sisi wanatuona tu tupo katika level fulani ya chochote tunachokifanya katika maisha, wanaamini labda hatukustahili. So wajipe muda wa kutosha kutaka kupata taarifa sahihi kutoka kwetu, na hizo taarifa sahihi kutoka kwetu hawawezi kuzipata kwa watu, kwa sababu hao watu sisi hatuna insurance nao kwamba wanaweza wakatuzungumza maneno yaliyo mazuri kwa watu wengine. Tumezungukwa na watu ambao hatuna imani nao. Tuna imani nao kwa kuwaona, lakini pindi tunapogeuza visogo na migongo yetu na kutaka kuwapa muda wa wao kukaa sasa na hao ambao wanaamini kwamba ni rafiki zao, basi hawayazungumzi yale mambo mazuri ambayo walikuwa wanazungumza pindi tulipokuwa pamoja. Wanatucheka tukiwa mbali, tukiwa karibu wanatufurahia. Wanatamani kutoka outing na sisi ili wajioneshe kwamba wako na sisi, lakini mioyo yao inavuja damu.
Asante sana baba.
Shukuru sana. Na maneno mengi.
Yenye tija. Unajua mtu akikaa na wewe achoki, yani achoki yani kukusikiliza.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante sana. Mtazamaji, sisi tunakushukuru sana. Asante kwa time yako, lakini endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Tunatumia IPM TV, inakuwa ni njema kweli kweli, lakini ukimhitaji Prophet IPM pamoja na Prophetess Lily IPM, hakikisha namba hizi za simu hapo chini unazipiga, alafu utapata kwa uzuri. Kikubwa zaidi ninachopenda kutoka kwa watumishi hawa, simu wanapokea wenyewe. Kwa ukiwa na shida yako ukimpigia, hakika atapokea mwenyewe. Mimi naitwa Helen Chionda, asante kwa muda wako na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.